Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikupigia simu nilikuwa nalia siku hiyo. Nikakuomba uniombee, ukaniombea, nikamwambia Mungu, naomba uniombee Mungu akanipe mtu aliyekuwa bora kwangu. Kweli Mungu alinibariki nikakutana na mwanaume katika mazingira magumu ambayo yani hata isingestahili yoyote. Lakini yule mwanamume kashapeleka mahari na nilishakwambia anipelekea mahari akamaliza yote, na Mungu akibariki tarehe 15 ambayo Jumapili ijayo ni chicken party ambayo ndio inafanyiwa mwezi wa 11 itakuwa ni send off yangu pamoja na ndoa na harusi.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu yani katika familia yetu upande wa bibi yangu, yani ilikuwa hamna watu walikuwa ni wakitokea ni wanaishi pamoja, hamna ndoa, hamna chochote, yani mpaka wenyewe wamekuja kushangaa ni nini.
Anasema kwenye familia yao.
Naamini ni maombi ambayo ulioniombea kabisa,
Amen.
maana si hali ya kawaida. Wenyewe wameshangaa, ina maana mimi ndo nitakuwa ni wa kwanza.
Eti Glory, tukaribisha hiyo hali au unakula mwenyewe?
Ben,
Unatukaribisha kula hiyo kuku au utakula mwenyewe kwenye hiyo harusi?
nawakaribisha, karibuni sana mwezi wa 11 tarehe 30.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kutokea kabisa, si yani mimi mwenyewe si hata nikikaa mara mbili mbili siamini kitu ambacho kilichotokea. Kutana na mtu ananipa kabisa ahadi, mwisho wa siku hivyo yani. Lakini huyu kwanza nimekutana naambia hapana, mimi sipo tayari tushiriki chochote, mimi mpaka ndoa. Nimwambia kama unanipenda fuata process kila kitu. Kaniambia mimi nipo tayari, nitafanya process zote mpaka nitakapokuoa tutakutana.